Bana, okay, alright. Ni time nyingine tena tunagumiana kwenye BM Online TV and guess what? Design kama ndio tumemaliza ile shughuli ambayo ilikuwa imetuleta hapa, na this time tumepata time ya kuweza kuzungumza na mtu mwenye shughuli mwenyewe, yaani mwanadada ambaye alikuwa anazindua video today, anajulikana kama Diana Jerome. E bana, mambo vipi kwanza?
Bomba ni aje?
Ah, fresh sana. Kwanza hongera kwa sababu kimekuwa ni kitu kikubwa sana na surprise imekuwa show kubwa sana.
Asante na nashukuru kwa sababu nina teamwork. Kwa hiyo team ndo imefanya mimi nimeweza kufanya kama Diana na imekuwa kitu kikubwa kwa sababu ya watu. Unajua ukiishi na watu vizuri unapata kitu. Kwa hiyo watu walikuwepo na walijaa na wakaonyesha, wakashow love hivyo yani.
Okay, unaiona wapi video ambayo umeizindua today? Kwa sababu ni bonge moja la video kwa kweli, hata mimi mwenyewe nimependa shot ambazo zimefanyika, jinsi ambavyo umeweza kuwa pia kwenye video umeonekana, yani imeonekana kama ni mtu fulani mzoefu wa vitu kai hapo. Unaiona wapi video yako?
Oh my God. Nyimbo naiona mbali kwa sababu ni video kubwa. Cha kwanza video kubwa, alafu ngoma yenyewe inaitwa Chakarika. Yaani Wazambuli lazima wachakarike mule ndani. Kwa hiyo kuendana na push, mimi nitapush vipi, support yangu watafanyaje hivyo. Lakini mimi naamini kwamba hata wakinuna video naiona mbali sana.
Okay, tumekuona kwenye movie, tumekuona kwenye video vixen, alafu leo tunakuona pia kwenye mambo ya entertainment, yani music. Tuambie nani ambaye amekuinspire sana kufanya movie then video vixen, alafu today tunakuona uko kwenye movie.
Movie nimefanya wakati tayari nishakuwa modeling, nishakuwa mwanamuziki. Movie ndo ikaja. Wakati nafanya movie nilikuwa tayari nina uzoefu na hiki kitu. Sema kipi nimekianza. Movie ndo imeanza, ingawa modeling pia nilianza mwanzo, lakini music nilifanya studio, kazi zilikuwepo. Lakini muda na wakati bado nilikuwa siwezi, nilikuwa natamani nijimanage mwenyewe. Kwa sababu kuna madada wengi wanatumika sana. Unajua ukiwa na pesa unaweza ukajimanage afu maisha yakatembea.
Okay, tumepata habari. Tuache mambo ambayo yame happen today kwa sababu ni mambo makubwa sana. Kwanza hongera sana pia kwa mara nyingine. And tuzungumzie issue ambayo ilikuwa ina, kwa sababu last week tuliweza kuona mwanadada Cute K aliweza kudrop video yake mpya. Alafu pia the same days mwanadada pia mwingine aliweza kudrop na yeye video yake mpya, anaitwa Queen Halima. Sijui kama unamfahamu.
Nani?
Queen Halima, anaitwa Queen Halima.
Queen Halima ni msanii wa muziki.
Yeah, ni msanii kwa sababu the day
Mbona jina halijakaa kimziki mziki? Kwa sababu ukijiita Halima tayari sidhani kama nina haja ya kumfahamu kwa sababu sisi team fit, yani team kazi waga tuna, angekuwa ni mchapakazi ningemjua. Sijui yani, sijui.
Okay, kitu ambacho kinanifanya nimzungumzie Queen Halima kwa sababu kuna vitu ambavyo vilitembea kwamba amekuibia nyimbo na nyimbo ambayo alikuwa ameirelease ni kwamba alikuibia, na nashukuru pia kwa sababu nimepata time ya kukuuliza hilo swali. Hebu leo ndo utata ambao ulikuwepo hapo katikati.
Unajua nikwambie? Oh my God. Mwizi ni mwizi tu. Yaani mwizi ni mwizi, haijalishi umeiba nini. Yaani mwizi sana mchawi. Sio ameiba. Producer na msanii wameungana wakaiba. Alafu madada wa Mwanza, mtu kama unaweza, uwezi ukaenda studio alafu unaenda kulipia kazi ya mtu. Nenda studio kama umekosa mtu wa kukuandikia, wakuandikia watu wengine. Wakuandikia watu wengine udondoshe mzigo. Na ndio maana walivyonikasirisha wameiba nyimbo, nikaona hakuna shida. Naenda studio nyingine na rekodi audio and then naingia location nafanya video, na nimeonyesha kuanzia nimetoka interview Dira FM nimekuja mpaka hapa, nimeonyesha kwamba I'm a baddest. Yaani sisumbuki na vitu vidogo vidogo.
Okay, kitu kingine ambacho nataka nikuulize ni kuhusiana na beef yako wewe na Munira. Back in the days tuliweza kufahamu kitu kama hichi hapo. Pia na hii tuweke sawa kwa sababu kumekuwa na utata sana.
Munira sina beef naye kabisa, ila nilimsaisha kama dadas wa Mwanza, nilimsaisha. Unajua ukiwa unaongea jua kwamba unaongea afu akina nani wanakusikia. Uwezi ukajiita you are baddest, una hela alafu tunakujua. Hapana, mimi sipendi mtu pretender, na ndio maana nilimsaisha Kama alielewa basi alinyooka hivyo. Kwa hiyo mimi sinaga bifu mwanangu, mimi sinaga bifu. Na ndio maana hata aliyeiba nyimbo nilimwachia, afu sijamshtaki kokote, afu sijataka hata hela nirudishiwe hata 10. Nikaona hamna noma kwa sababu kachukua, afu ni demu wa Mwanza, basi ngoja achukue afanye.
Okay, kwa hiyo unataka kutuambia kwamba kati yako wewe na Munira hakuna beef kabisa hapo katikati, ni kwamba ulikuwa unamsaisha kitu ambacho alikuwa maybe amekielewa kwa tofauti.
Nilikuwa namsahisha kwa sababu wakati mwingine ukiwa unaongea lazima ujue kwamba unaongea nini. Unajua tatizo sio kuwa mdada, tatizo sio kuwa sister du. Tatizo wewe ni nani, una akili zinakutosha, zimekukamilika. Kuna wengine mtu unaweza kumkuta anaongea, anaongelea mziki, alafu mwisho wa siku ye mwenyewe kwenye mziki kwanza ameparamia, anatafuta mabwana tu mule ndani. Alafu mwisho wa siku mabwana wenyewe hata hawapati, anadangiwa mule mule. Mwisho wa siku anakuwa sasa hajielewi, akifanywa interview anakuwa like kama fuse moja ameacha nyumbani, alafu fuse zingine kaja huku, channel inakuwa inagoma goma hivi. Kwa hiyo mimi
Okay, tuache hizo mambo, tuzungumzie mziki wako. Leo ume drop new joint, new video, video kali sana. Tutegemee nini kutoka kwako?
mtegemee kazi nyingine. Difa na kazi ambayo nimefanya leo Chakarika, nina video ambayo ni kubwa na namshukuru Mwenyezi Mungu. Difa na hapo nina mzigo ambao uko tayari studio, sio mzigo mmoja wala miwili. Kwa hiyo kama kuna mtu yote ambaye anajihisi mdada wa Mwanza, anaamini anaweza akaiba, haja aibe pia, nitamwachia pia ashuti, kwa sababu watu tuna material kichwani.
Okay, je, swali lingine ni kwamba tutegemee collaboration ya wewe na Queen Halima hivi kama itakuwepo?
Ash, sasa ikiwa collab nitahangaika sana, unajua nitatumia akili yangu nyingi, kwa sababu kama mtu ameiba nyimbo, hiyo collab hiyo vipi? Labda kama anaweza collab za vitandani, it's okay, lakini sio collab ya music. Music unajua inahitaji akili, uwe una akili afu una hela afu uwe na watu. Unaona? Kama mtu hauna watu afu hauna akili, alafu haujui hata utunzi, haujui hata mtu anayetunga nyimbo nani, I say. Afu simtajie Halima, jina la Kiislamu kabisa hilo, anatakiwa aende akaolewa atunze familia. Yule mama ameacha familia yake, sijui familia yake akimbilia akaiacha wapi, anatakiwa akae atunze familia. Mimi nilionyesha kidogo leo, nikamwona amechamba chamba pale, amechamba chamba. I say, asinichambe bado sijanya, ni kinya, atashindwa hata kuchamba.
Okay, tuzungumzie kazi zako. This day umezindua kazi mpya. Tunaipataje? Tunakupataje na wewe mwenyewe kwa mfano kama anavutiwa kufanya collab na wewe au ni producer anataka kufanya kazi na wewe au natamani kuiangalia video yako na kazi zako zingine tunazipataje?
Good. Hapo umeuliza swali zuri sana. Kazi zangu zinapatikana YouTube kwenye akaunti ya Natalia Diana, napatikana Facebook Diana Jerome, napatikana Instagram Ash Natalia, Ash Diana. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anatamani au anataka au anahisi kwamba hivi ana kitu kizuri, tunaweza tukashare idea tukafanya, kwa sababu tayari tuna crew, kila kitu hakiwezi kikashindikana.
E bana, shukran sana kwa time yako, shukran sana, kila la heri katika muziki wako, katika kazi zako zingine, na nafikiri kama kutakuwa na chochote kingine tutakutafuta kwa ajili ya mahojiano. Shukran sana kwa time yako. E bana, pia shukran sana kwa wewe ambaye ulikuwa unatutazama kupitia BM Online TV. Let's keep in touch. Kama bado hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe right now ili kuweza kuwa mtu wa kwanza kila ambapo tutakuwa tuna drop matukio na video mbalimbali. Ulikuwa na mimi mtu wako wa nguvu Sokolo Sokola Brand, the CEO kutoka BM Online TV. Unaweza niita Charles pia, utakuwa hujakosea. Till the next time, thanks much.